Msanii yupi ambaye unamkubali, yaani unampenda zaidi?
Msanii wangu unayemkubali vizuri kabisa ni Diamond Platnumz.
Mm.
Mtoto wa Mama Dangote.
Kwa nini?
Diamond bwana, mimi nilikuwa namfuatilia toka alivyoanza muziki. Yaani toka naanza ile anavyohustle kutoka nyimbo zake zile za kuanzia nenda kamwambie, ehe, naenda mjini kutafuta maisha ile na Hawa ile dada ambaye pia nani yake. Nimemfuatilia toka anavyohustle. Kwa hiyo mtu unampenda kulingana na kwamba wapi ametoka na anajua mpaka unatoka kufika level ulofika, kakutana na mengi sana pa katikati.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ikanifanya kwanza alikutana na game ngumu. Kina hii kipindi hicho kina Alikiba ndo waimbaji ambao na majina makubwa, akina Chidi Benz, akina TID, akina Professor J. Of course alikuwa ameshasogea, lakini wakati anaanza akina, nakumbuka akina Mr Blue. Lakini ina maana hao ndo walikuwa wasanii wakubwa. Sasa kuja kwenda nao sawa mpaka kuwapita sio kazi rahisi. Yeah, kwa hiyo najua wapi ameanza na amefikaje fikaje hapo alipofika.
Mm. Kinakuvutia kwake?
Diamond, kinachonivutia kwa Diamond ni namna alivyowekeza kwenye muziki. Amefanya uwekezaji mkubwa sana. Anafanya nini promotion kubwa, anaweka hela nyingi sana kwenye matangazo.
Mm.
Na swala ile kwa sajili wasanii wadogo dogo ndio mmoja wa uwekezaji. Kwa hiyo siku zote matokeo ya kama ni biashara huja na jinsi ambavyo umewekeza. Kwa nini sijamtaja Alikiba, sijamtaja mwingine kina nani, kina wasanii hao wakubwa kina Mbosso.
Mbosso,
Kina Mbosso si wametoka kwa kina Mbosso, Harmonize wote si wametoka chini ya Diamond.
Harmonize.
Yaani I mean wale aliowakuta. Labda nitolee tu mfano mdogo tu, labda Alikiba, kwa nini sijamtaja kwamba Diamond ni ameingia mazima, maana yake amefanya uwekezaji mkubwa kwenye mziki. Kusajili, kwanza kusajili lebo. Unajua ndio hao wengine ndio wamekuja baadaye baadaye. Hata Diamond, Alikiba alikuja kusajili akina Ommy Dimpoz, kusajili wasanii hao wadogo wadogo, lakini alianza Diamond. Alionyesha mfano mkubwa sana. Yaani naweza sema kwamba ni game changers kwa hapa Tanzania. Tukiachana na ma weakness ambayo yapo kwamba sasa hao wasanii walivyoanza kuwa wakubwa kina Mbosso, kina Harmonize sasa kutaka kutoka, kwamba tukiachana changamoto ambazo wanakutana nazo, lakini ni msanii ambaye ameleta mabadiliko makubwa kwenye masuala ya muziki. Ndo wengine pia kaona he, kumbe ni issue serious, ni biashara ambayo ukiwekeza haikuangushi. Na ndio maana unaona wasanii waliotoka chini yake wameendeleza mwendelezo huo huo. Angalia Harmonize ambavyo amekuwa very serious kwenye masuala ya muziki. Angalia mtu kama Mbosso anafunika, na angalia Zuchu pia the way anavyokuja juu. Ni kwamba ni userious ambao ameonyesha nani? Diamond. Ndio watu sasa wanafuata huko huko.
Mm.
Yes.
Watu wanajiuliza, mashabiki zake wanajiuliza kwa nini haoi muda wote, anasubiri nini?
Swala la Diamond swala kuoa na kutokuoa kidogo iko kipersonal.
Mm.
Haipo kwenye masuala ya muziki wake. Hayo kuna maisha mtu binafsi.
Mm.
Sijajua utaratibu wake, lakini ninachojua sasa hivi siko na Zuchu na ndoa of course imefungwa kwa namna gani wanajua wenyewe, lakini si tunajua kwamba ni mtu na nani na mke wake, mtu na mpenzi wake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini issue ya kufanya harusi kubwa kama kina Davido, kama kina Nandy na Billnass, hayo ni maamuzi ya wahusika wawili.
Mm.
Lakini mimi ni shabiki yake, nafuatilia muziki wake. Maisha yake binafsi sipendi sana kuyafuatilia. Yeah.
Kipi kinamtofautisha yeye na wasanii wenzake?
Kinachofanya kutofauti ni nilichosema kwamba ni Diamond kuwa very serious na biashara unaifanya.
Mm.
Diamond amekuwa serious sana kwenye swala la uwekezaji, na inapokuja swala la kufanya matangazo, kwa mfano msanii wake anamfanyia matangazo makubwa sana.
Mm.
Umeona kama unavyokuja kina D-Voice sasa hivi wanakuja juu.
Mm.
Wanakuja juu kwa sababu anawekeza sana kwa wasanii wake.
Ndio.
Tofauti na
Wimbo upi ambao unaukubali kwake?
wa Diamond.
Mm.
Wimbo ambao naukubali sana mpya ni huu wa Katamtam.
Eh.
Ya ule wimbo ni mzuri, wimbo ameshirikisha msanii mzuri Beni kutoka Kwa majirani zetu Kenya. Yeah, ni wimbo ambao sasa hivi ambao ndio wimbo ambao mimi naona ni mzuri.
Wa zamani?
Wa zamani Nenda Kamwambie. Nenda Kamwambie ni wimbo ambao ni mzuri. Kwa nini mzuri? Ulikuwa na ujumbe mzuri ndani yake, umezingatia maadili kabisa ya Kiafrika.
Ndio.
Wimbo mzuri.
Basi shukrani sana.
Asante sana.